Kwenye hall la Kikwete lile. Siku ile yalisemwa yote haya ya 5G, 4G na nini na minara ile kwenda kupandisha kiwango cha hizo GGs. Nilikuwa naona 5G kama ndoto kufika nchini kwetu. Sasa nawapongeza sana wizara na Airtel kwamba nadhani ilikuwa ni mwaka jana au mapema mwaka huu. Nadhani ni mapema mwaka huu kwamba sasa tumeshuhudia lidude lile kubwa linaloitwa robot linakuja kuleta kifurushi cha 5G ndani ya Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lile dude lilipokuwa linakuja najiuliza, hivi ni mimi nitapokea, atapokea mwingine? Kwa nilikuwa najishauri na kwenda kulipokeaje lile dude. Kwa hiyo nashukuru kwamba Bwana Olusegun ndio amepokea na akanikabidhi mimi. Lingeamua kutandika kibao pale na vile lilivyo kubwa, sijui kama ningenyanyuka. Kwa tulikuwa tunaona ni ndoto, lakini leo ndoto imefika, iko hapa. Lakini pia tumepunguza gharama za kuweka mkongo kwenye hifadhi. Hatua nyingine tulizochukua ni kupunguza gharama za kuweka mkongo kwenye hifadhi za barabara kutoka dola za Marekani 1,000 zilizokuwa zikilipwa zamani, sasa italipwa dola 100 tu. Kwa hiyo gharama ya dola 900 tumefuta ili mkongo huu uweze kusambazwa kwa haraka sana. Vile vile tumepunguza gharama za awali za upitishaji wa miundombinu hiyo kutoka dola za Marekani 1,000 hadi dola za Marekani 200 tu. Na tutaendelea kuwekeza kwenye upanuzi wa mkongo wa taifa ili kupanua huduma za intaneti ya kasi na kuwafikia asilimia 85 ya Watanzania kwa bei nafuu ifikapo mwaka 2025. Na hapa nataka nitoe shukrani maalum kwa wizara, waziri na viongozi wa wizara kwa kumaliza lile sakata la consortium. Kwa sababu najua ndani ya sakata lile kuna kiasi cha fedha tumekirudisha kwa makampuni wawekeze kwenye kusambaza mkongo. Sasa ni imani yangu kwamba hili litakwenda kufanyika kwa haraka zaidi. Ndugu wananchi, takwimu za mwezi Machi 2023 kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.